Unakuwa transfer, unakuwa formed. Unakuwa transfer, unakuwa unaondolewa. Transformed. It is when you are transferred from one position and then you are formed into another position. And you know what? Our transfers always, always, our transfers, always, we who are born again, it is always to the next level. Come on, somebody. If you hear a servant of God has been transferred, that is for sure a promotion. Bila shaka, it is a promotion. We are not, unless you are transferred tushuke chini, tunakuwa transferred to the next level. Because the Bible says that you are lifted and shifted from one glory to. Praise the Lord. So now, what will make God to intervene, to relocate you? I mean, natangaza relocations in the name of Jesus Christ. If you are in a position that you don't like, if you are in an area that is not favorable to you, if you come somebody, if you are in a house that does not give you peace, be relocated now in the name of Jesus Christ to a place of your desire, to a place that you desire to be. Hey! Mtu anasikia hivi? Najua mimi nikiongea naongea kwa prophetically. Haleluya.
Amen.
Na kuna vitu inatendeka katika ulimwengu wa roho. Uko mahali haupendi. Ama katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu ambavyo haupendi katika maisha yako zikuachilie. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna vitu nasema enough is enough now. Haleluya.
Amen.
Zikuachilie now.
Amen.
Being upright, kutembea katika njia za Mungu, kutembea katika mapenzi ya Mungu, because being upright is walking according to the will of God or make God interfere. That is why the Bible says Asa was rebuked by the prophet of God. Hallelujah. He was rebuked. Akakemewa. Akaambiwa sasa umeshindwa vita kwa sababu njia zako hazitampendeza Mungu. Haleluya. Kwa sababu njia zako hazitapendeza Mungu, umeshindwa vita. Na the prophet, the servant of God, anaendelea kumwambia, don't you know, Asa, that the eyes of the Lord move to and fro throughout the world, throughout the earth, to look for people who are upright to strengthen them. Hiyo ndio swali inaulizwa. Anauliza mtindo. Haujui macho ya Mungu huwa yanatembea ulimwenguni kote yakitafuta mioyo iliyowekwa vizuri na Mungu, yakitafuta watu walioamua maisha yao ya kumpendeza Mungu ili akawatie nguvu. Haleluya! Ili akawatie nguvu. Unatiwa nguvu ya nini? Ya kushinda. Unatiwa nguvu nini ya nini? Ya kudhihirisha wema wa Bwana. Can you read your Bible again? Chapter number 16 and verse number 9. Praise the Lord. Inasema, for the eyes of the Lord reach throughout the earth to strengthen. Come on, somebody. Those who hearts are fully committed to it, to strengthen. Remember, when God intervenes, He strengthens you. Praise the Lord. And the Bible is asking us, when you rely on God, hey, shakatalaba. Si ati kushindania hata vita kubwa kuliko hiyo uko nayo.
On does that rely unto God. Tegemea Mungu. Haleluya. Tegemea Mungu. Anauliza, hebu go to verse number 8. Verse number 8 anauliza, were not the Cushites and Libyans a mighty army with great numbers of chariots and horsemen? Yet when he relied on the Lord, he delivered them into hands. What is that verse? You know, Asa alikuwa anapigana na the army of the king of Aram. It was a small army compared to Libyans na the Cushites army ambao alikuwa amepigana nao wakati akiwa upright. Bwana asifiwe. Wakati akiwa upright alipigana vita vizito na vingi na akashinda. Wakati ameacha kurely kwa Mungu, wakati ameacha kutegemea Mungu, wakati ameacha kutembea katika njia za Mungu, kukakuja jeshi iliyokuwa ndogo na ikamshinda. Na sasa Mungu maana ni wa neema, ndiye anamkumbusha kama vile anatukumbusha siku ya leo. Akakumbusha Asa, kaambia Asa, wakati ulitumikia Mungu kikamilifu, wakati ulikuwa ukifunga na kuomba, wakati ulikuwa unalipa fungu la kumi, wakati ulirudia Jehova na ukakaa kanisani na you are careful to walk according to the ways of God, kuna vita mingi Mungu alikupigania vizito kuliko zile uko nazo. Sasa angalia, sasa angalia, umeacha kutegemea Yesu, umeacha kutembea katika njia za Mungu, umeacha kuwa upright and you are becoming defeated. Mchungaji, this message is intimidating. No, it is not intimidating. It is preparing you for the next level. Oh, come on, somebody. This message is not intimidating. It is preparing you for the next level. Because where you are, you have already seen God. Wangapi anasema mahali niko nimemwona Mungu? Haleluya. Sikia. Kila wakati unataka kwenda to the next level, prepare yourselves for more strict instructions from God. Sijui kama unasikia hiyo. Every time you want to go to the next level, prepare yourselves for more strict, inaitwa more strict instructions from God. Because every level that God will take you, He will demand accountability from you. Praise the Lord. He will demand accountability from you. Hallelujah. And number two, every level God takes you, hallelujah, comes with a certain authority. Comes with an amount of authority that will require accountability and responsibility. Praise the Lord. Levels zile Mungu hutuinua huwa kuna anatuinuaga levels za authority. Sasa any level God will take you, you Be sure there's a level of authority. Hallelujah. Kila kiwango Mungu atakuinua ni kiwango cha uweza na mamlaka. Sasa kila uweza na mamlaka Mungu atakupeleka, atataka ukuwe accountable. Because there is no authority without accountability. Bwana asifiwe. Hallelujah. So now, what I'm doing is I'm preparing you for the next level in your life. And Jehovah God, because He loves you, atakuequip. Come on, somebody. God will equip you spiritually before He takes you to the next level, so that you are able to remove the devils that are occupying that level. Did you hear that? Bwana asifiwe. Levels huwa zinatawaliwa na principalities. Levels.